Karibu kwenye CWG Digital, subscribe kwenye YouTube channel yetu. Ukisubscribe bonyeza alama ya kengele, lakini pia vile vile tufuatilie kwenye Instagram yetu kama CWG Latizi, huko tunatumia hivyo. Tuko hapa kukupatia historia ya taifa la Iran. Wengi wanalijua taifa la Iran kwa sababu sasa hivi kuna vita ambayo inaendelea kati ya Iran dhidi ya Israel, lakini pia vile vile na Marekani. Taifa la Iran linapambana na nchi mbili, Marekani lakini pia vile vile na Iran. Nipo hapa kwa kukupa historia fupi, lakini inaweza kukufanya ukaielewa uzuri zaidi, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanapenda kusimuliwa au kupewa makala tofauti tofauti. Kwa makala hii ya Iran, natumai utakufungua ubongo na ukajua Iran ni taifa la aina gani. Iran ni moja ya mataifa ya kale zaidi duniani, taifa lenye historia ya maelfu ya miaka, mapinduzi makubwa, vita vya muda mrefu na mfumo wa utawala wa kipekee usiofanana na nchi nyingi za dunia. Chimbuko na mwanzo wake. Historia ya Iran inaanza zaidi miaka 3000 iliyopita kabla ya kuzaliwa kwa Nabii Isa, yani Yesu. Kabla haijaitwa Iran, ilijulikana kama Wajemi, Persia. Makabila ya kale yaliyoishi eneo hilo yaliitwa Waarayan na ndipo linapotokana jina la sasa la Iran. Katika karne ya 6 KK alitokea mfalme mashuhuri aitwaye Cyrus Mkuu, Cyrus the Great. Huyu ndiye aliyeunda dola ya Achaemenid, himaya kubwa sana iliyotawala kutoka Asia ya Kati hadi Afrika ya Kaskazini. Cyrus anatajwa kama mmoja wa watawala wa kwanza duniani kuheshimu dini na tamaduni za watu aliyowatawala. Baada yake zilifuata dola za Parthian na Sasanian. Dola ya Sasanian ndiyo ilikuwepo hadi Uislamu ulipoingia Iran karne ya 7. Maana ya jina Iran linatokana na neno la kale la Kiajemi Arianam, likimaanisha ardhi ya Waaria. Mwaka 1935 Shah Reza Pahlavi alitangaza rasmi kwamba nchi iitwe Iran baada ya Persia katika mahusiano ya kimataifa. Je, Wairani ni Waarabu? Hili ni moja ya swali ambalo watu wengi wanajiuliza sana. Ukweli ni kwamba Wairani sio Waarabu. Lugha yao ni Kiajemi, yaani Farsi, si Kiarabu. Asili yao ni ya Kiajemi, Persian, Aryan. Utamaduni wao ni tofauti na wa Kiarabu. Hata hivyo, wengi wao ni Waislamu na hutumia maandishi ya Kiarabu katika Quran na kuongea mara kwa mara, japo sio lugha yao. Makabila na makundi ya Iran. Iran ina makundi mengi ya kikabila, si taifa la kabila moja. Wapersia ndio wengi, Waazeri, Wakurdi, Walur, Wabaruch, Waarabu wachache kusini mwa Iran. Hii inaifanya Iran kuwa taifa lenye mchanganyiko wa tamaduni. Kuingia kwa Uislamu mnamo mwaka 651 BK, dola ya Sasanian ilishindwa na Waislamu. Taratibu watu wa Iran wakaukubali Uislamu, lakini karne nyingi baadaye Iran ikachagua rasmi kufuata dhehebu la Shia Ithna Asharia chini ya dola ya Safavid karne ya 16. Tangu hapo Iran imekuwa ngome kuu ya Shia duniani. Nguvu ya dhehebu la Shia Iran, zaidi ya asilimia 90 ya Wairan ni Shia. Iran inajiona kama mlinzi wa Waislamu kwa Shia duniani. Inaunga mkono makundi ya Shia katika nchi ya Lebanon, Syria, Iraq, Yemen. Hili limeifanya iwe na ushawishi mkubwa wa kidini na kisiasa Mashariki ya Kati. Mapinduzi ya mwaka 1979, mabadiliko makubwa kabla ya mwaka 1979. Iran ilikuwa chini ya utawala wa kifalme wa Sheikh Mohammed Reza Pahlavi aliyekuwa karibu sana na Wamarekani. Wananchi wakachoshwa na utawala huo chini ya uongozi wa Ayatollah Khomeini. Mapinduzi makubwa yakafanyika Mwaka 1979 Shah akakimbia nchi. Iran ikatangazwa kuwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Hili ndilo tukio lililosababisha kabisa siasa za Mashariki ya Kati, mfumo wa utawala wa Iran. Iran ina mfumo wa kipekee unaoitwa Wilayatul Alfaqih, utawala wa mwanazuoni wa Kiislamu. Kiongozi mwenye mamlaka makubwa zaidi ni Supreme Leader. Kiongozi mkuu ndiye mkuu wa nchi kwa vitendo, anayedhibiti jeshi, ana ushawishi juu ya mahakama na sera kuu, anaweza kuingilia maamuzi ya serikali. Na kwa kipindi cha hivi karibuni alikuwa ni Ayatullah Ali Khamenei ambaye aliuliwa shambulio la Wamarekani na Israel, na mpaka sasa hivi kumteua mtoto wa aliyekuwa Supreme huyo Ayatullah Ali Khamenei. Kwa hiyo rais ana nguvu, ila Supreme Leader ni mtoa maamuzi wa mwisho. Ayatullah ndiye mwenye mamlaka ya mwisho, siyo rais. Vita ya Iran dhidi ya Iraq ya mwaka 1980 mpaka mwaka 1988, Saddam Hussein wa Iraq alivamia Iran. Vita vilidumu miaka 8 na kuua zaidi ya watu milioni 1. Kwa pande zote hakukuwa na mshindi wa wazi. Kutengwa na baadhi ya nchi za Kiarabu. Iran imekuwa na mvutano mkubwa na Saudi Arabia, Israel, baadhi ya nchi ya Ghuba. Sababu kuu, tofauti za Shia na Sunni, ushindani wa kisiasa, programu ya nyuklia, ushawishi wake katika nchi nyingine. Kwa miaka mingi Iran imewekewa vikwazo kiuchumi na Marekani. Iran ina jeshi lenye nguvu Mashariki ya Kati, jeshi la kawaida Artesh na jeshi la mapinduzi IRGC. Makombora ya masafa marefu, teknolojia ya nyuklia inayobishaniwa. Ingawa haina silaha ya nyuklia inayothibitishwa rasmi, ina uwezo mkubwa wa kiteknolojia. Iran na Urusi ni washirika wa karibu hasa katika vita vya Syria. Biashara, masuala ya kijeshi, wana msimamo unaofanana kupinga ushawishi wa Marekani katika eneo. Je, kiongozi wao ana nasaba na Mtume Muhammad? Ayatullah anajulikana kama Sayyid, jina linalotumiwa kwa wanaodai nasaba ya Mtume Muhammad kupitia kwa Bibi Fatima na Imam Ali. Hili ni suala la silsila za kifamilia, si jambo linalothibitishwa kwa vipimo vya kisiasa, vya kisayansi, ila ukoo wake ni nasaba ya Mtume kwa mujibu wa historia ya ukoo wao. Iran ina urithi mkubwa wa mashairi ya Rumi na Hafiz, sanaa na uchoraji wa kale, sherehe Nuruz, mwaka mpya wa Kiajemi. Ni taifa lenye mchanganyiko wa ustaarabu wa kale na Uislamu wa kisasa. Iran ni taifa la kale lenye historia ya kifalme, mapinduzi ya kidini, nguvu ya kijeshi na ushawishi mkubwa wa kisiasa. Mashariki ya Kati si taifa la Kiarabu bali la Kiajemi. Mfumo wake wa utawala ni wa kipekee ambapo Supreme Leader ndiye mwenye mamlaka ya mwisho kuliko rais. Ni taifa linalopendwa na wengine, kupingwa na wengine, lakini haliwezi kupuuzwa katika siasa za dunia. Iran kwa sasa wako kwenye vita kubwa ambayo inaendelea duniani dhidi ya Israel na Marekani, ambapo kwenye vita hiyo wamempoteza aliyekuwa Supreme Leader wao Ayatullah Ali Khamenei, ambaye kwa sasa mtoto wake amekaimu nafasi hiyo kuwa Supreme Leader. Mengi ambayo yanaendelea katika vita hii kubwa duniani tutaweza kukupa dondoo katika simulizi na makala. Mimi naitwa Chiwaga, hii ni CWG Digital. Endelea kusubscribe, kulike na kuwa wa kwanza kushare habari zetu, makala zetu na kila simulizi ambayo hapa tutakuwa tunaitoa. Hii ni CWG Digital.